نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu Waislamu, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kilele cha neema, neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa, neematul Islam, neematul iman, neematul Quran. Mwenyezi Mungu akatuzawadia, akatupa bila kwa application, bila kupeleka karatasi na mabarua, akatupa sisi zawadi kwa sisi ni Waislamu. Neema kubwa sana ndugu Waislamu, tukawa tuweza kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Neematul Quran, Mwenyezi Mungu akaleta maneno yake matukufu ya Quranul Karim ambayo yamejaa hidayah, yamejaa miujiza. Na khutba ya leo ndugu Waislamu ni munasib, yalingana na msikiti huu na watu ambao walikuja kuswali na waswaliwa hapa msikiti huu na watu waswaliwa msikiti huu. Manake alhamdulillah, nikuja hapa Ramadhani saa 6:30 msikiti ulikuwa karibu shajaa tena, lakini angalia leo Ramadhani nkwisha na swala za Ijumaa zinkwisha kwa watu wengi, msikiti bado uko nusu. Yasikitisha sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawana ujuzi, hawana ilmu ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujua Qur'anul Karim, maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu, na kujua hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wana hadith Abi Ash'ath qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ghassala waghtasala yawm al-jum'ah thumma ghada wabtakara thumma jalasa qariban min al-imam wa ansata wa lam yalghu hatta yansarifa al-imam kana lahu fi kulli khutwatin yaqutuha amalu sana siyamaha wa qiyamaha. Rawahu Imam Abu Daud wa hasanahu Sheikh al-Albani. Hadithi sahih jiddan, sana sahih, si dhaif wala si maudhu. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Sheikh al-Albani ameipasisha pia kuhakikisha kwa hadithi ni sahihi. Man ghassala waghtasala yawm aljumaa, Muislamu akiosha nguo zake na yeye akaoga, thumma ghada wabtakara, kisha akaenda mapema yaum aljumaa kama leo msikitini, sio hapa saa 7 msikiti bado uko nusu. Yasikitisha sana ndugu. Sikiza mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nini? Thumma ghada wabtakara, kisha akaenda mapema mapema. Ndugu Waislamu, ni saa 4 saa 5 au hivi mapema zaidi. Thumma jalasa qariban min al-imam, kisha kaketi karibu na imam. Wa ansata, keep quiet, uskut, Akanyamaza kimya. Thumma ansata walam yalghu, kisha alete maneno puzi, juzi Arsenal, juzi Liverpool, sijui nini, wamefunga ngapi, maboli mangapi. Hakuna upuzi, asema walam yalghu. Kana lahu, atapata nini? Msikize Mtume asema atapata nini. Mtu alifanya hivyo anakuja mapema, shanguo, asije na socks za kunuka za kutoa harufu mbovu, stinking socks. Ashaosha nguo zake na mwenyewe ameoga, akaja mapema. Zawadi nini? Angalia zawadi, ndugu Waislamu, zawadi gani atapata kwa Allah? Kana lahu fi kulli khutwatin yakhutuha amalu sana siyamaha wa qiyamaha. Rawahu Abu Daud wa hasanahu Sheikh Al-Albani. Ataandikiwa ile hatua moja hivi, hatua moja, hatua moja, mwaka mzima Mwenyezi Mungu amwandikia siyamaha, kwa amefunga mwaka mzima kwa hatua moja tu kutoka nyumbani. Wale ambao katika bete, ambao waje kwa maguu, kila hatua aandikwa mwaka mzima kwa amefunga thawabu zake, free of charge, bure kabisa, majanan. Kisha alafu wa qiyamaha, anakuwa ameamka kila siku mwaka mzima saa 8 za usiku akiswali qiyamu layl, salatul witri, salatu tahajjud, ile swala ya sunna ya usiku, ameandikiwa free of charge mwaka mzima. Sasa angalia, juzi juzi watu hapa walikuwa kuna Ramadhani, walikuwa wakija mapema msikiti huu na misikiti mingi, walikuwa watafuta Lailatul Qadri, watafuta kufunga Ramadhani, kheri kutafuta. Lakini angalia zile thawabu za ubwete, za ubure. Katika Ramadhani walikuwa wakitafuta Lailatul Qadr. Lailatul Qadr Mwenyezi Mungu asema khairu min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000, na miezi 1000 ni miaka 83, 83 years. Sasa ninataka kumuuliza yule mtu ambaye ndugu yetu ambaye keti hapa hapa Kabete, antukua hatua ngapi hapa mpaka kuja msikitini, ankanyaga atakija hapa? Hata yule mwingine ambaye keti mbali, ambaye anakuja na gari mpaka hapa, tumuulize lile gurudumu lake la gari lizunguka mara ngapi, how many revolutions mpaka akafika hapa msikitini. Manake kila likizunguka gurudumu lake na yeye pia andikiwa kama yule alikuja kwa mguu, aandikiwa mwaka mzima kwa amefunga na kisha amefanya qiyamu layl whole year. Lailatul Qadri ni 83 years. Yeye ametukua, tufanye mfano mdogo, yeye antukua 80 steps, yani khutwa 100. Hiyo ishapita Lailatul Qadri, ndugu Waislamu, 83 years, yani 100 years. Ashapaa miaka 100 ya siama na kiyama bure kabisa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ashaandikwa mwaka mzima, tena amekuwa amefunga sunna na amekiamu leili nzima mwaka mzima mara mbili hiyo, ndugu Waislamu. Kisha Lailatul Qadri si rahisi kuipata, ndugu Waislamu. Lailatul Qadri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema itafuteni katika zile odd numbers 23, 21, 23, 25, 27, 29 katika mwisho wa Ramadhani. Itafuteni, maanake hata haijulikani, ndugu Waislamu. Ijumaa hatuijui sisi, si tunajua leo ni Ijumaa. Unaona kama rahisi kupata thawabu hizi, kwa sababu tunajua Ijumaa haikufitwa, Lailatul Qadri imefitwa. Kisha Lailatul Qadri huwezi kusema mimi leo nitafunga, leo ni Ramadhani nitafunga siku 3, kisha siku 2 nitapumzika, kisha nitafunga tena siku 5, kisha siku 3 tena nitafunga tena mpaka Ramadhani ishe. Huipati Lailatul Qadri mpaka ufunge mwezi mzima, min awaliha ila akhiriha, min alifiha ila yaiha, Ufunge toka mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho. Hapa hakuna tabu yote, kuja tu msikitini na kuoga na kuja, wala hakuna tabu ndugu Waislamu, ni kuja mapema tu, kuosha nguo, kuoga, kusimama, kuketi karibu na imamu, kisha unyamaza kimya basi mpaka imamu atoke, ashamaliza swala, ashamaliza khutba, ukaenda ushaandikiwa hiyo free of charge. Unaona, na watu hawajui faida, hawajui hadithi hii, na wale ambao waijua wamesahau kwa sababu zake zaidi ya Lailatul Qadr, tena rahisi kuliko Lailatul Qadr. Unaona? Kisha isitoshe, ndugu Waislamu, hii ya kujulisha nini? Kitu gani ambacho cha kusomesha wewe ndani ya kichwa chako, ndani ya akili yako? What do you learn? Kitu gani cha kufahamisha ya kuonesha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala si Rabu Ramadhani peke yake, kwa Allah subhanahu wa ta'ala si Rabu Lailatul Qadri, bal Allah Rabu kulli saa wa kullu dakika wa kullu thania. Kwa Mwenyezi Mungu ni Mola, si wa Mola wa Ramadhani peke yake, ni Mola wa kila awa, wa kila saa, wa kila dakika na kila sekundi, ni Mola wa hizo zote mwaka mzima. Kwani juma ngapi ziko katika mwaka huu? Hazipungui 52, 52 jumas hazipungui. Kwa hivyo unaona hizi ni thawabu sisi za kuziteka tu na kuzinini na kuzipata kwa urahisi. Kwa hivyo utaona ndio watu ukaona sasa yasikitisha kwa Ramadhani nkwisha na kuja msikitini Ijumaa nkwisha. Khairu yaumin talat alaihi shams. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema bora wa siku ambayo imetoka jua yaumul jumaa, fihi khulika Adam, katika siku hii ya Jumaa ndio aliumbwa Sayyidina Adam ambaye ni babu yetu. Fihi udkhila aljanna, katika siku hii alitiwa peponi. Wa fihi ukhrija minha, na leo siku ya Ijumaa ndio siku kama hii alitolewa katika pepo Sayyidina Adam. Wala yaqumu saa illa fi yaumul jumaa, na saa yani kiama kitasimama isipokuwa katika Ijumaa kama leo. Ndio sana ndege na watu wengine na wadudu wote waogopa leo, lakini Waislamu na binadamu wamesahau fadhila hizi. Kisha idha kana yaumul juma kana fi kulli babi min abwabi lmasjid malaika yaktubuna alawwal falawwal. Leo wako malaika pale walikuwa wamesimama. Sasa imamu ashapanda mimbar, washaketi, wakuna sisi hapa nketi sasa, wankuja na mabuku makubwa, register, big register kubwa kabisa, waandika nani alikuja mwanzo. Athmani bin Ali alikuja mwanzo hapa, kisha angia Saleh Muhammad akaingia wa pili, waandika namba 2 Saleh. Walikuwa pale washaketi, sasa wako hapa na sisi katika wasikize na wao khutba kama vile nyinyi mnasikiza, lakini mwanzo walikuwa wakiandika. Sasa wale watakuja sasa, naona watu watawadha bado, wale watakuja sasa hawataandikwa katika ile register. Na hii register Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa special, ataka kuangalia nani atakuja mapema msikitini leo. Amamu akishapaketi katika mimbar, basi tawa usuhuf, wafunga ile register, wajao yastamiuna dhikra, waja na wao wakisikiza khutba. Kisha alafu inna fil juma la saa la yuwafiqu abdul muslim yasalu llaha fihi khairan illa atahu iyahu. Asema leo Mtume Muhammad the whole day, siku ya Ijumaa na usiku uliopita ule pia ni Ijumaa, kwa kuna saa 1 hour huombi dua isipokuwa Mwenyezi Mungu ataitakabali. Kwa hivyo hata tukiata msikitini hapa tukaenda zetu tukaoza kabichi pale nje, tusisahau kuomba Mwenyezi Mungu. Manake asema Mtume kuna saa ambayo Mtume asema kuwa zile nini hiyo zile dua zenda through mpaka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kizuizi. Unaona hizo fata Juma. Sasa tuulize, kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuita hii katika kitu kikubwa cha siku hii ni hizi khutba mbili, khutba za Ijumaa, ambayo hii mimi ambayo na wanasihi ndugu Waislamu katika khutba hii, lakini haitwi yaumul khutba.
Au haitwi yaumul khutbataini, hii siku ya Ijumaa au yaumul khutbataini au salatul khutbataini, haitwi swala hii ya leo tutaswali waitwa salatul khutba. Na kitu kikubwa ambacho cha tofautisha baina ya leo na kesho dhuhuri ni khutba, lakini haitwi salatul khutbataini au salatul khutba au salatul nasiha au salatul mauidha au ni swala mna mawaidha. Yaitwa salatul jumaa litajamu litajmii, ili tukuje pamoja ndugu Waislamu. Ndio Mwenyezi Mungu ataka sisi tuje pamoja hapa, mrefu mfupi, mweupe mweusi, sote tuje hapa pamoja. Kabila hii yule asema lugha yule, yule asema lugha nyingine, tuje hapa litajamu, tuje kusanya. Kwa nini Mwenyezi Mungu? Kwani sisi tukija hapa sote tukaswali sana hapa leo, tukasema hatutoki msikitini, tutaswali mpaka magharibi leo hapa hapa, tuswali tuswali, tukimaliza faradhi sunna, kila faradhi sunna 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 sunna. Kwani ile itamwongeza Allah ule ufalme wake awe more powerful, awe more mkubwa? La, hata kama sisi tukawa hapa kama manabii na rusul, tukawa kama mitume, ile takwa yetu katika roho pia haiongezi ufalme wa Allah. Sio kama watu wengine utaona watafuta kura, watafuta kule, kila akipata kura nini ndio watapata minister, watapata president, watapata nini. Hataki kura Allah subhanahu wa ta'ala, lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dhalika fi mulki shay'a. Allah sema lau kama mmoja mwanzo wenu, na mwanzo wetu mjua ni Sayyidina Adam, ndiye mtu wa kwanza Mwenyezi Mungu muumba, wa akhirakum, na yule mtu wa mwisho hatumjui ni mtu wa mwisho atakuwa nani, lakini yani watu wote toka Sayyidina Adam mpaka mtu wa mwisho, wa insakum, na majini wenu, watu wenu, na jinnakum, na majini wenu, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, kama alikuwa ni mchaji Mungu, sote ni wachaji Mungu sana, mazada dhalika fi mulki shay. Asema Allah, sisi hatumwongezi tukamfanya yeye ndio Mungu zaidi kwa sababu tufanya ibada. Kwa hivyo unaona sasa tunataka kuuliza hii ibada nani apata faida? Ni Allah. Maanake tukiswali Allah ni mfalme wa mbingu saba na ardhi, aliumba kila kitu. Tukiswali tusiswali, Mungu yuko pale pale, ufalme wake uko pale pale. Alal arshi stawa, ameketi katika kile kiti cha ufalme, fauqi sabi samawati, juu ya mbingu zote saba. Kwa nini Mwenyezi Mungu asema tuje hapa leo Ijumaa? Faida ndugu Waislamu ni arudi kwetu sisi. Sisi ndio tunahitaji Ijumaa, sio Mwenyezi Mungu. Atuonea huruma ndio akatuleta pamoja. Kwa nini? Kwa sababu hawa ma businessmen, matajiri, wankuja kugundua juzi juzi, ambao watengeza sabuni, wengine watengeza sijui gari gani, wengine watengeza nini katika hizi kampuni zao, wengine wauza mtele, wengine sijui wauza mahindi, maharagwe. Watu wenye biashara na watu wenye masharika mengine manufacturing, wanatengeza vitu mbalimbali, bidhaa mbalimbali, vibiriti, kalamu, penseli na zozote. Walikuja wakagundua juzi kama watu wale ambao wafanya kazi katika sharika yako, katika kampuni yako, ukiwaleta pamoja, tena wao wafanya mambo machafu, pengine ukiwaleta pamoja katika hoteli, pengine katika hoteli tena hoteli mbovu chafu, pengine katika beach hotel karibu na baharini, waume kwa wake wakiketi wakila pamoja, kisha wakicheza football, volleyball pamoja, ile inaongeza ile team building, wanaita team building. Wanakuwa wanaelewana sana wale watu wa kazini. Wakirudi huku kazini sasa, wafanya kazi kwa nguvu sana, pesa zaingia katika kampuni. Manake alilipa ile hoteli ni yule tajiri, amewaleta pamoja ili mkirudi kazini mpate fanya kazi kwa bidii na nishati.
Na juhudi ya kubwa kabisa, na wakisha mwelewana, understand each other, team building au bonding waita. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tena, kama nilivyosema, pengine ni bichi na watu tupu, wengine wanaume na wanawake, fitna mbalimbali zatokea, maanake wake za watu na mabanati za watu na wanaume wa watu wengine watakuja pale wakutaneni katika beach uchi, ati wanafanya team building. Ile kampuni haitaleta faida, maanake wakishaanza mambo mengine baina wanaume na wanawake utaleta fitna, uchafu utaanza, maanake yule ni mke wa mtu mwingine na yule ni mume wa mtu mwingine, wakusanye katika mahala pachafu kama hivi. Mwenyezi Mungu ndio ajua kabisa, ndio akaleta Ijumaa ili na sisi Waislamu tu team build, tu bond, tupe pamoja, tupendane. Kwa nini? Kwa sababu Mtume Muhammad SAW sallam asema la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu awala adullukum ala shay'in faltumuhu in fa'altumuhu tahabbtum afshu salami bainakum. Asema Mtume Muhammad SAW sallam, hatuingii peponi mpaka tuamini. Sah. Kisha hatuwezi kuamini hata tahabu, mpaka sisi tupendane. Hiyo team building ambayo Mwenyezi Mungu atuleta hapa Ijumaa tupate kujuana. Mwambie mwenzako ndugu Muislamu, asalamu alaikum, kumwamkua, kumpa mkono ndugu Muislamu. Tena vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanawake mbali, wanaume mbali, sio kuchanganyana. Hakuna mambo ya ukhabithi hapa, mambo mazuri, kuja kusema Allahu Akbar katika msikiti na kuswali swala ya Ijumaa na kusikiza khutba zake. Tukipendana, asema ndio tutaingia peponi, Mtume Muhammad. Kisha asema nataka kuwapa clue, I want to give you a secret. Hamwezi kupendane mpaka afshu salam. Ukimwona ndugu yako Muislamu, smile, cheka naye, mwambie asalamu alaikum, ndio tutaanza kupendana, sio? Wewe humuoni, hukutani na ndugu yako Muislamu, utamjua vipi? Utapendana naye vipi? Si mpaka tuje pamoja. Ndio yaumul jumaa. Ndio Mwenyezi Mungu akasema ndoni hapa msikitini, msikize khutba na msali salatu jumaa, tupate kupendana. Kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema tuko watu saba ambao watapata kivuli cha Allah yauma la dhilla illa dhillu rajulani tahaba fillahi ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi. Katika wale ambao watapata kivuli siku ya Kiyama, jua litakuwa hapa karibu, jasho la miminika, tadhani unasivia malaria, la timika kweli kweli. Asema Mwenyezi Mungu, mimi nitaweka special umbrella, special kivuli, nitafunika wale watu wangu, si watu wote, watu wangu. Katika ambao watapata kivuli ni watu wawili, Waislamu wawili, tahaba fillah, wampendana, sio kwa shauri ataka pesa kwake, la, ampenda kwa sababu ndugu yake, akhi fil Islam, ndugu yake kwa Uislamu. Tama alayhi wa tafarraqa alayhi, wankutana kwa shauri ya Allah na ikakutoka mkovi, wamewatana kwa shauri, wametengana kwa shauri ya Allah. Aina almutahabuna bijalali, Mwenyezi Mungu katika hadithi Qudsi atanadi, atasema kwa sauti ya juu, aina almutahabuna bijalali, wawapi wale Waislamu walikuwa wakipendana Kabete na Nairobi kwa utukufu wangu, utakatifu wangu, ukubwa wangu. Alyawma udhilluhum yawma la dhilla illa dhilli, anataka waje hapa niwape umbrella yangu, niwape kivuli, jua lisiwachome, jasho lipungue ambalo lilikuwa lamwaika. Hii siku ya Kiyama, ndugu Waislamu, angalia kwa sababu gani? Tahaba fillah, wamependana bijalali, asema Mwenyezi Mungu. Fa ana rajulan, katika hadithi nyingine tena, ana rajulan azaran akhan lahu fi qaryatin ukhra, kuna mtu alikuwa toka kijiji chake, village yake, atoka huko ankuja mpaka hapa katika village pengine. Fa arsada Allahu malakan ala madrajatihi, Mwenyezi Mungu akamwambia malaika, pesi nenda kamsimamishe yule mtu. Akaenda kaja yule mtu, yule malaika ankuja kwa sura za kibinadamu, amuuliza, bwana wewe bwana, ukuja wapi hapa? Asema mimi nakuja katika hii qarya, nakuja hii Kabete, nakuja hapa mahala. Madha turid, hal laka min ima, madha turid? Akasema uridu akhan li fi hadhihi alqarya, mimi nataka ndugu yangu katika kijiji hiki, katika area hii, katika location hii nakuja.
Yule malaika akamuuliza, wewe huyu mtu wataka na kitu wataka kumpa au unataka kitu kumwomba kwake? Akasema la, mimi sikuja na kitu kumpa wala sitaki kuomba kwake, sitaki chochote. Ghaira ani ahbabtuhu fillah, isipokuwa mimi nimempenda kwa shauri ya Allah. Malaika akasema inni rasulullahi ilaika. Malaika akamwambia yule mtu, mimi ni special envoy, special ambassador of Allah, nakuja kukwambia wewe bianna Allaha ahabbaka kama ahbabtahu fi, kama Mwenyezi Mungu akupenda wewe kama wewe ulimpenda huyu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia, angalia, usione kwa Uislamu ni swamu swamu na kufunga tu na nini. La, Uislamu na utamu mwingi na neema nyingi, maua mengi na matunda mengi hapa hapa duniani. Unasikia mtu anapata kushauri, ankuja tu mwambie ndugu yake salamu alaikum, akamzuri basi. Unaona kwa sababu gani? Kwa sababu tukipendana. Kwa sababu gani? Utajua kwa sisi tunahitaji zaidi hii Ijumaa kuliko mtu, kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hahitaji kitu, ghaniyun, hahitaji sisi. Kwani tulikuwa kwa zamani hatukuwako duniani, kulikuwa hakuna binadamu, hakuna haja. Mwenyezi Mungu hajaumba binadamu, Mwenyezi Mungu hajaumba majini, alikuwa kwa yeye mwenyewe peke yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kutakuja wakati sote tutakuwa cleared up, malaika wote, majini wote, watu wote watauliwa, watakufa wote, atabakia Mwenyezi Mungu peke yake. Ushaona kama sisi ndio tunahitaji. Ukitaka kujua kwa nini sisi faida tupata katika hii team building ya Allah, katika hii bonding ya Allah, ni katika Mtume swalla salam asema haqul muslim ala almuslim khamsun, haki ya Muislamu kwa ndugu yake Muislamu ni tano. Raddu salam, ndugu yake akwambia salamu alaikum, lazima mjibu wa alaikum salam au zaidi wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa iyadati almarid, na Muislamu ndugu yako akiwa mgonjwa uende ukamzuru, hii ni haki yake, it's a must, it's not voluntary. Watibau janaza, na akifa naenda ukamzike, fuata janaza lake, fuate ukamzike. Kwa nini Mwenyezi Mungu sisi tukifa hataleta malaika hajatuzike? Ushaona malaika akishika hapa akizika Islamu? Mimi nahitaji nyinyi, mimi nikifa munizike, na nyinyi pia mkifa pia mhitaji Waislamu wengine wazike. Unaona, wa itibau janaza. Unaona sasa kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ataka kutufanya team building, bonding. So wakati kuna mambo mingi ambayo hatuwezi kufanya sisi, tunahitaji ndugu zetu Waislamu. Sasa ndio mahaba yatakikana sasa tuweze kuzikana. Wa ijabati da'wa, mwenzako aoza mke wake, aoza binti yake, aoza kijana chake, ghulam waladun au bint, aoza mtoto wake, amuozesha mtoto wake wa kiume iwaoa au mtoto wake wa kike aolewa. Nenda ukasherehekea, furahi, yeye furahi na wewe furahi naye. Sio ugonjwa tu, hata katika furaha pia. Team build, mpende ndugu yako, mwende ukasherehekea na furaha pamoja. Wa tashmit al-atis, anchemua anasema alhamdulillah, mwambie yarhamuka Allah, Mwenyezi Mungu atakurehemu. Kwani mtu mmoja alifanya mshipa wa damu ukapasuka ndani ya brain, akaanguka chini, fahamu ikapotea, akaanza kupata kifafa. Baada ya muda akafa. Kwa sababu ni kuchemua tu, kwa sababu ile pressure katika brain inakuwa nyingi sana, the blood pressure. Sasa ndio muombe dua, yarhamkallah, Mwenyezi Mungu atakurehemu wewe. Ndugu Waislamu, unaona Uislamu na mambo mengine ambayo yahitaji pia ijtimaa wa mujtama. Mathalan, wataka kufanya madrasa, unjenga, untia masimiti, untia maconcrete, untia machuma, ndugu zako Waislamu hakuwaleta watoto wao kusoma, itakuwa madrasa hiyo itakuwa mawe tu, stone na simiti tupu, pengine na rangi, hakuna faida. Kwa hivyo unahitaji pia Waislamu wenzako walete watoto wao katika madrasa, na ikiwa hakuna madrasa hakuna Uislamu. Vipi watoto watamjua Mwenyezi Mungu? Vipi watoto wetu watajua Mwenyezi Mungu? Vipi watoto wetu watajua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Vipi watajua janna na nar, watu wa jahannam watajua pepo ikiwa hakuna madrasa? Si lazima waje wasomeshwe, wasomeshwe Qurani, hadithi, ni fiqh na mambo mengi ya dini, ndio Uislamu utabakia. Bila hakuna madrasa kwisha. Ndio unaona ndugu Waislamu, ndio Mwenyezi Mungu akaleta siku ya Ijumaa hii. Sio kwa Mwenyezi Mungu alikuwa ni Rabu Ramadhani tu peke yake. Manake Ramadhani mashallah, hapa msikiti ulikuwa kwa mapema ushajaa msikiti huu. Leo mpaka sijui saa 7 msikiti bado walia maskini wapi? Aina almusallun, nauliza wapi watakao swali hapa? Haya mawe yalikuwa akipiga kelele kwa sababu watu bado hawajaja. Ramadhani alikuwa saa 5 ushajaa msikiti, unaona. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu sio kuwa ataka kuwa utukufu zaidi, ataka sisi tupendane, tupate faida hizi. Kama nilivyosema, ukipata ukija mapema siku ya Juma ukanyamaza kimya ukasikiza khutba, waandikwa kila hatua, waandikwa thawabu nyingi sana, zile thawabu za pite za Lailatul Qadri, mkuonesha Allah ni Mungu wa Ramadhani, na Mungu si Mungu wa Ramadhani peke yake, si Mungu wa Lailatul Qadri peke yake, bali ni Mungu wa kila saa wa dakika wa thania, ni Mungu wa kila saa wa kila dakika na kila second. Mwenyezi Mungu amekuwa uola wake umungu wake ni kila kitu, kila wakati. Ndugu Waislamu, na fadhila nyingi, manake tukipendana tukifanya hivi na mambo yetu ya dunia pia yatakuwa mazuri. Aqulu ma tasmaun astaghfirullah li wa lakum wa sa'il muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim. At-taibu min adh-dhanbi kama la dhanba lahu ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba.